Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Simba wakikaribishwa na Young Africans, dakika 90 suluhu. Sifuri kubwa Young Africans, sifuri kubwa ya Simba Sport. Niko na Ali Kwema ndugu yangu.
Eh bana, naitwa Ali Ngabonwa, ni kwema kabisa, wala hamna tatizo. Niko vizuri.
Dakika 90 umezitazamaje Ali?
Dakika 90 nimezitazama vizuri na nimezishuhudia zote 90. Kwa hiyo nilichokiambulia nimekiambulia.
Umeambulia nini?
Nilichokiambulia ni kuona mpira ambao una makando kando kupitia refari, hususan Kasimu Mpanga. Yaani ndio amenichefua sana leo. Amenifanya nisijisikie vizuri sana. Amenifanya nijisikie unyonge. Ila ninachoshukuru kwamba wachezaji wangu wameingia salama uwanjani, wametoka salama. Hakuna aliyeshindwa kumaliza mechi kwa sababu ya injury. Hicho ndio ambacho nakishukuru. Lakini ametufanyia kitu kibaya sana.
Amefanya nini na kwa nini ulalamike?
Kasimu Mpanga.
Kwa nini ulalamike?
Ni kwa sababu ya goli ambayo ametunyima. Lile goli halina tatizo lolote, ni goli zuri kabisa. Ni goli ambalo halina hata makando kando. Lakini yeye ameamua kulitia makando kando na kulikataa na kuonekana kwamba lile sio goli. Ushaona bwana? Kwa sababu Mwinchui na yeye ni mtu wa gongowazi, au sio bwana? Kwa sababu na yeye ni mtu wa gongowazi, ina maana kwamba ameshindwa kusimamia sheria. Kwa sababu gani? Ameogopa lawama baadaye. Umeona? Baadaye anajua kwamba ingekuwa lawama ile kama mzigo walo.
Kwa maana hizi sio lawama sasa.
Sasa hivi hawezi kupata lawama kwa sababu sisi Simba sasa hivi kilichobakia tunarudi kuja kuangalia mambo mengine ambayo yanaendelea. Lakini angalizo kwa hawa marefa ambao wanajifanya ni vihelehele. Mimi naendelea kuiongea hii kauli. Kuna siku tutakuja tupitishe msako wa marefa vihelehele. Tena hususan ambao wanakuwa wanatuumiza sana katika dabi. Kwa sababu sisi sana sana marefa wanatuumiza katika dabi. Tuna miaka kadhaa hapa tunashindwa kurelax, tunapata shida sana juu ya marefa. Hii leo sio mara ya kwanza.
Unapata wapi jeuri ya kulalamikia kuhusiana na refari wakati goli ambalo uliruhusu ilikuwa ni offside? Pengine ungekuwa na magoli karibu hata matatu, pengine ungekuwa na uwezo wa kulalamika pengine.
Lingekuwa la offside nisingelalamika. Ila lile sio offside. Lingekuwa la offside nisingelalamika. Ila lile sio offside. Refari Kasimu Mpanga, au sio bwana, msaidizi namba 1, yeye ndo ameamua kulifanya lile sio goli, lakini lile goli lilikuwa goli. Halina tatizo lolote kwa sababu tuliona kabisa yule Bakari Nyeto sijui amesimama kwa, sio bwana. Alafu sehemu ambayo amesimama yule nani? Yule Selemani Diego, au sio bwana? Ni sehemu ambayo alikuwa yupo offside, yuko onside, sio offside. Ushaona bwana? Lakini kwa sababu Kasimu Mpanga ameamua kulitia mfukoni lile goli na kuondoka nalo, sisi tunasema inshallah. Ila ndio hivyo, sikutabirisha msako kwa ajili ya marefari ambao ni vihelehele. Wanaochezesha mpira vizuri, Mungu aendelee kuwabariki. Lakini hawa ambao wanatufanyia sima kando kando, hakuna siku tutapitishia msako.
Kwa maana hivyo Nasoro amefanya vyema isipokuwa ameangushwa na line 1.
Hey, Mwinchui anao uwezo wa kusema kwamba amechezesha vizuri. Lakini line 1 Kasimu Mpanga ndo ametufanyia mambo ya ajabu ajabu. Yale mambo ya ajabu dadangu. Wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia mpira au hujaangalia mpira?
Nimetizama.
Umeangalia mpira. Kama unaamua kuongelea haki kabisa, unatuambiaje ile goli sio goli?
Hapo sikubahatika kuangalia.
Tukizungumzia kihaki, ina maana muda ule tu ndio haukuwepo. Muda wa ile goli tu ndio ulitoka.
Ndio.
Haya, ulienda wapi?
Mambo mambo tu. Sikubahatika kuliona.
Basi issue ndio iko hivyo. Kwamba Mpanga sisi leo ametufanyia issue, Kasimu Mpanga ametufanyia vibaya sisi leo.
Nitaangalia marejeo.
Kasimu Mpanga ndo ametunyima goli, ndo ametunyima pointi 3. Umeona bwana? Lakini sisi leo tulikuwa tunachukua pointi 3 na lile goli moja vizuri kabisa. Kwa sababu hata ukiangalia goli ambalo tufunga Pacome kwenye ile sijui ndo ngao ya hisani ile sijui. Lile goli lilikuwa la offside. Lakini waliruhusu na likawa goli na mambo yakaenda vizuri kabisa. Sisi leo tumefunga goli ambalo halina chenga chenga, tumekataliwa. Kwa hiyo tunajua kwamba marefari kama kuna walichopewa, kama kuna alichopewa yule Kasimu Mpanga, kwa sababu ni lale sana kwa Kasimu Mpanga. Kama kuna alichopewa au kama ni mapenzi yake tu, ametuangusha sisi leo wana Simba. Ile mechi sisi tulikuwa tunashinda. Msako utakuja utembee siku yake. Hiyo ndio sema ambayo nimeng'ang'ania sana ya marefari ambao ni vihelehele.
Msako wa nini?
Yeah.
Kwa maana hivyo Tanzania kuna marefari viherehere.
Wengi sana. Wapo wengi sana.
Unapata ujasiri vipi?
Na wanajijua. Wanajijua. Mmoja wapo ndio yule leo Kasimu Mpanga ametuletea ukiherehere. Yupo mwingine. Yupo mwingine Ramadhani Kayoko.
Atapata. Pengine umuhimu sasa wa VAR unaonekana kuhitajika zaidi kwenye ligi yetu hii ya NBC.
Kwanza mimi kama mimi ile VAR sijui kama walileta Azamu au walileta TFF sijui. Na ilipozamia mpaka sasa hivi sipajui. Maana ilionekana kwenye mechi ile tu afu ndo tena ile hakuna. Kwa hiyo vitu kama vile wasio wanatufanyia. Yaani kama hawawezi kutufanyia vitu kama vile basi wasio wanatufanyia tu. Kuliko kuonekana wanatufanyia vitu kama vile afu tena baadaye vinakuja vinapotea. Si hatutaki.
Wasituletee siasa michezoni sisi. Walikuwa na maana gani sasa? Michezo iache kama michezo, siasa waziache huko zinazo ziwe kama siasa. Si hatutaki mambo hayo. Ndio tunavyowaambia hivyo.
Ukiachana na swala la refari, tuzungumzie sasa viwango vya wachezaji wa Simba. Pengine kwa mtazamo wako ni wachezaji gani wamekukosha na pengine wametoa ile performance ambao wana Simba waliimisi kwa muda mrefu?
Kilichofanyika leo ni Simba Sports nguvu moja. Yaani wameonyesha maana ya nguvu moja. Kwa sababu gani? Wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri. Hata kuna partnership ambazo zinatengenezwa unaona kabisa kwamba yani zinaingia sasa kwenye mfumo. Unanielewa sijui? Kwa mfano kama wale watu watatu kule mbele kule. Ule utatu ule ukija kukaa sawa zaidi, ule utakuwa ni utatu mtakatifu. Unaweza ukawa kama wakina Messi na Neymar sijui na Suarez, au unaweza ukawa kama utatu fulani ambao ulikuwa Real Madrid pale. Ushaona bana? Ulikuwa nani, Ronaldo, Bale sijui na nani yule. Si alikuwa na Higuain yule sijui. Ushaona bana? Kwa hiyo na sisi tunaweza tukatengeneza utatu mzuri kabisa, au hata utatu hapa nyumbani ambao umepita wa aina nyingi sana. Umeona bwana?
Kama upi wa nyumbani, tuzungumzie wa nyumbani pengine.
Kwa mfano kama hapa kulikuwa na utatu wa Kagere, au sio bwana, Chama na nani yule? Alikuwa nani yule?
Chama, Kagere, Miquissone au
Na Luis Miquissone. Umeona bwana? Ni utatu ambao ulikuwa mtakatifu. Ushaona bwana? Kwa hiyo yani Simba yote leo imecheza vizuri. Wamenikosha wote. Yaani sitaki kupepesa hata macho.
Hakuna mchezaji ambaye amekuwa bora zaidi kwako kushinda wengine?
Wamenikosha wote, wamecheza vizuri. Mchezaji bora zaidi ambaye naweza nikasema kwamba yeye ndo zaidi yani kwa upande wangu mimi, lakini ni Kibabage.
Ndio. Kwa nini Kibabage?
Kibabage amecheza vizuri kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo. Sawa.
Ndio.
Lakini pia vile vile timu aliyotoka alikuwa hapati nafasi. Sawa. Amecheza kwa asilimia zote kwa sababu gani? Kwanza upande wake alikuwa hapiti ovyo. Hilo jambo la kwanza, na maana marking yake ilikuwa mzuri. Na huku juu katika kuja kushambulia, tumeona vitu alivyokuwa anavifanya. Alikuwa anakuja anashambulia vizuri. Kwa maana yake kuna asilimia nyingi sana ambayo amecheza vizuri Kibabage. Amecheza vizuri sana. Lakini yote kwa yote kwamba Simba wote wamecheza vizuri. Hawajaniangusha yani.
Kiwango cha Jibri Kasali, golikipa bila shaka umekionaje? Na bila shaka hajapata kasikasi nyingi kama alivyopata Djigui Diarra.
Yule kipa wa mpira, afu kabla ya mechi leo nimepata taarifa yake kwamba wale kwao wote magolikipa. Yule Kasali golikipa na mdogo wake golikipa, mama yake mzazi golikipa, baba yake golikipa, ana kaka yake sijui golikipa. Yaani wana magolikipa wale kama watano hivi. Wote wachezaji na wanacheza golikipa. Kwa hiyo ni kipa mzuri sana, tuna kipa bora kuwahi kutokea katika timu yetu. Tutamfaidi sana.
Pengine sasa namba ya nani huyu golikipa huyu ambaye ni majeruhi pengine anakwenda kupata, ndio.
Pimpin Kamara. Pimpin Kamara. Pimpin Kamara yule sisi hatuwezi kuendelea kuwa na magolikipa wawili wa kimataifa. Yaani yule ndo imeisha. Si unanielewa sijui? Yule imeisha. Yaani kama ulivyoona kwa yule Morocco yule.
Ndio.
Ilivyoisha kwa Morocco ndivyo inavyoisha kwa Kamara. Hatuwezi kuwa na magolikipa wawili. Kwa sababu tunataka tuwe na mmoja wa nyumbani hapa hapa na mwingine anataka kutoka B. Tukiwa na magolikipa watatu wanakuwa watusaidia vizuri.
Wazungumzie sasa Young Africans, pengine walikuwa bora upande gani na pengine wamewasumbua kwa kiasi gani kwenye dakika 90?
Sehemu sisi kutusumbua hajatusumbua, ila sehemu ambayo imeonyesha umahiri ambapo kwamba kinyume na Mpanga ilikuwa hamna sehemu ambayo imeonyesha umahiri, lakini kwa sababu ya Mpanga sehemu ambayo kidogo imecheza vizuri ni kwa Diarra.
Diarra peke yake
Diarra peke yake. Wengine wote ilikuwa kama ni wazururaji tu mle ndani.
golikipa. Kwa maana hivyo hamna wachezaji wa Young Africans wengine hawajafanya kitu.
Walikuwa wazururaji, wengine wanacheza faulu ambao walistahili kadi nyekundu, lakini wamewastai tu.
Dirisha dogo halijawalipa pengine.
Dirisha dogo sasa wewe hebu niambie wewe umeona dirisha dogo limewalipa kwa nani? Yaani kidogo ambayo anaona kidogo kidogo kwa sababu anawekewa mipira ya kutenga na anafunga ni Depu. Naweza nikasema kidogo kwenye dirisha dogo ndio wamefanya nini? Pale wamefaulu. Lakini Okelo mwenyewe unaona ni kama mtu tu fulani kijiweni ambaye tunavuta naye sigara.
Upande wa Simba nyinyi mmefanikiwa pengine kwa namna nyingine.
Ushaona bwana? Nyota wanne wote walioingia, wewe mwenyewe kama unaangalia mpira na unajua mpira unachezeka vipi, utakubali au unakubali. Labda tu uamue tu kutokukubali kwa sababu ya mambo yako mwenyewe unaelewa, sijui chuki binafsi, sijui niseme nini, sijui. Lakini wewe mwenyewe umeona Ino Loemba yule pale anatuonyesha, au Ino Jairuti unaweza ukamuita.
Ino Jayrutty.
Anatuonyesha, anapiga mpira wa kutosha tu. Ushaona bwana? Kwa sababu zile tani ambazo anakuwa anazifanya ni balaa.
X factor inapatikana. X factor ipo.
Kabisa, kabisa. Chama ukimwangalia Chama, au sio bwana?
Ndio.
Umri wake umesogea, lakini vitu anavyovifanya tunafurahia navyo. Au sio bwana? Mwangalie Libasageye alivyokuwa anamfanya Blaza Mohamed kule pembeni.
Ule upande wa Zimbwe JR unaozungumziaje?
Si umeona vitu alivyokuwa anafanyiwa? Kuna muda mzee mwenzie kaja pale, nimefurahi sana. Mzee mwenzie kaja kumkumbusha kwamba oya, Umenikuta katika hizi vitu, au sio bwana? Ngoja nikutie tobo niondoke zangu. Ushaona bwana? Mzee mwenzie akamkumbusha pale. Shomari Salmu Kapombe, Baba Esther. Kampiga tobo zuri sana. Ile na imani watakutana sehemu watacheka ile. Lazima watakumbushana watacheka. Alafu ukimwangalia yule mtoto mwingine yule Mkuria.
Mkuria nani tena?
Hanset Hura. Kwani umjui? Upoli mali mguuni kwake kama hujamchezea faulo. Kama ulikuwa unaangalia na umezingatia hilo, na imani utakubaliana na mimi. Upoli mali mguuni kwake. Yule mali mguuni kwake upoli, labda umchezee faulo. Yaani yule sijui ana nini, sijui mule miguuni, yani kama mpira unakuwa unanasa ni kama chuma na sumaku. Hey, hatari. Anapotaka jambo lake liwe lazima liwe. Diarra tu ndo amesaidia leo. Na man of the match Kasimu Mpanga.
Anafaa kuwa man of the match.
Kwangu mimi amestahili. Kwangu mimi Diarra amestahili. Japokuwa man of the match zaidi ni Kasimu Mpanga. Lakini Diarra tukizungumzia kitaratibu za mule ndani wale wanaume 22. Diarra amestahili.
Tuweke nukta hapo, pengine tutakuja kuzungumza mengi zaidi panapo majaliwa.
Nashukuru sana.